Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, kadhalika baada ya kumswalia bwana wetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama kawaida yetu hatuna budi kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kila siku na kila wakati kwa yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea tunayoyajua na tusiyoyajua. Katika kila hali ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tuendelea na mpangilio uliopangwa wa mihadhara hii ya mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1445, tukiwa tuendelea na jambo hilo, na leo tumepangiwa mada inayosema alhijratu kanuqtati tahawul, hijra kama nukta ya mabadiliko. Yaani tulichukue tukio la hijra, tulisome, kisha tulizingatie ni namna gani hii ni hijra ilikuwa ni nukta ya mabadiliko. Kwa hakika katika kufanya kwangu bahthi ya mada hii, nilikuwa nina kila upande ambao naweza kuizungumza mada hii, lakini kwa kuwa mwanzo kabisa kumewekwa neno la alhijra, imekuwa sina budi, ni lazima ninapoizungumzia nuktatu tahawul nifungamanishe na hijra, kwa sababu hata unwan zimefungamana. Kwa hiyo hatuizungumzi nuktatu tahawul, nukta ya mabadiliko peke yake, ingawaja ni kitu ambacho ukikizungumza peke yake kinakwenda katika nyanja tofauti tofauti, lakini kwa kuwa leo twataka tuchukue nukta ya mabadiliko tuilete katika hijra, basi ni lazima nukta hiyo ya mabadiliko tuifungamanishe na tukio zima la hijra. Ndugu zangu Waislamu, unwani yetu imebeba maneno ambayo tumeyagawanya mara mbili. Tumeyagawanya sehemu ya kwanza katika neno la al-hijra, kisha sehemu ya pili tumeigawanya katika neno kanuktati tahawul. Hijra hilo ni neno la kwanza, kanuktati tahawulin ama kanuktati tahawuli, hilo ni neno la pili. Na haya maneno yote mawili twataka tuyazungumze kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu atatufungulia kukizungumza mbele yenu. Ndugu zangu Waislamu, tuanze na lile neno la pili la nuktatu tahawul, halafu turudi katika hili neno la kwanza la alhijra, kisha tuyachanganye yote mawili kwa pamoja.
Nuktatu tahawul ni nini? Nukta ya mabadiliko. Kwa kusudiwa nini kunaposemwa hili neno? Nukta ya mabadiliko, kinachokusudiwa ni jambo lolote ambalo kupitia jambo hilo mtu ataka kuonesha kwamba naacha barabara niliyokuwa nayo nashika barabara nyingine kupitia jambo hili. Mtu alikuwa na mfumo fulani ambao yufuata, leo ameamua kuachana na mfumo ule aelekee katika mfumo mwingine. Ile siku anapoamua kuachana na ule mfumo aelekee mfumo huu, bila shaka kuna kitu kilichomsibu kilichomfanya aone mimi mfumo huu niloshikana nao haunifai, wacha nibadilishe nishikane na mfumo hunu mwingine. Kile kitu ambacho kimemfanya abadilike ndicho kitu ambacho kitaitwa nini? Nuktatu tahawul. Na haya waweza ukayapata katika ile hadithi ya yule mtu aliyeua watu 99, kisha akaketi, barabara ya kuua imemchukiza, nitaua watu mpaka lini mimi? Ataka abadilike aingie katika barabara nyingine, lakini ni lazima kuwe kuna kitu kilichomsibu ambacho kimemwamsha akaona barabara niloishika mimi sio, wacha nibadilike nifuate barabara nyingine. Hichi kitu kilichomwamsha ndicho ambacho kitaitwa nini? Nuktatu tahawul, nukta ya mabadiliko. Siku lilipomtokea hili ndio alibadilika huyu. Sasa baada ya kuwa watu 99, kitu kilichombadilisha ni dhamira yake, nafsi yake ikawa yampiga vita, yamhukumu, yamwambia utaendelea hivi mpaka lini wewe? Mpaka lini utakuwa ukimwaga damu za watu wewe? Haujui kwamba kuna kiyama? Haujui kwamba kuna adhabu? Ile dhamira ile, mahkamatu dhamir, ikawa ya mhukumu, kwa sababu kila mwanadamu ndani mwake kama wanavyosema kuna koti, ndani mwake kuna mashahidi, ndani mwake kuna jaji, alafu mhukumiwa yeye yeye, na kila kitu kimo ndani mwake. Kila mwanadamu utaketi wewe, kisha kuna jambo ndani ya nafsi yako litaanza kukuzunguka, huo ushaingia kotini kule moyoni, waanza kujihukumu, mbona nikafanya vile mimi? Uko ndani ya koti wewe, waanza kujiuliza maswali, ilikuwaje nikafanya? Na shahidi ni wewe wewe, wajijua kwamba ulikuweko, haina haja kuleta shahidi akwambia ulikuweko, wajua wewe ulikuweko. Halafu warudi watolea hukumu wewe mwenyewe, Mungu ataniadhibu mimi. Ndio pale wafikia katika kubadilika katika yale mabaya ambayo mtu ameyafanya. Sasa huyu bwana ile dhamira ikamhukumu, akaona wacha nitafute mtu anieleze mfanyeje. Akimwendea mtu wa kwanza akamwambia, bana wewe tauba huna. Na huyu alikuwa ni abid, hajui masala ya kidini, yeye ni mtu ameshikana na ibada. Akamwambia, ulisikia wapi uwe alafu usamehewe tu hivyo hivyo? Mungu na watu kama wewe hana haja nao. Yule bwana akaona na hata wewe pia hana haja nawe, si mimi tu. Akammaliza na yeye akawa amechanganya watu wangapi? 100. Alipompata yule mtu mwingine baada ya kuwa dhamira ya mhukumu, yule ndio akamwambia, man yahulu bainaka wa baina tauba, atakayezuilia kati yako wewe na tauba ni nani? Nenda katika ardhi fulani, utakutana na watu huko wafanya ibada, keti na wao. Bwana moja kwa moja akaacha barabara aliyokuwa nayo akaanza kufuata barabara nyingine. Dhamira imemwamsha. Kile kitendo cha dhamira yake kumwamsha, sasa aelekee katika barabara nyingine. Kitendo hicho ndicho kinachoitwa nini? Nuktatu tahawul. Huyu mtu alianza kubadilikia hapa. Na wako katika sisi ambao nuktatu tahawuli zao ni siku akishikwa na polisi akitiwa jela, akitoka sasa ndio ukuta nitarudi tena kule mimi nikifanya mambo yale yale.
Kule kuingia jela na kutoka ukambadilisha. Wako watu katika sisi ambao nuktatu tahawuli yao ni pale anapoona mtu amekufa, akaona hata mimi pia naenda kufa, akaamua wacha nibadilike, niachane na yale nilokuwa nayo. Kila mmoja ana ile nuktatu tahawuli yake iliyomfanya akaacha barabara aliyokuwa nayo akashika barabara nyingine. Na hata Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kabla ya kusilimu kwake, hata yeye pia alikuwa na nuktatu tahawuli yake, lile jambo ambalo lilimfanya akaacha mfumo wa shirk akafuata mfumo wa Uislamu. Lile jambo lile Sayyidina Umar analo, na wengi katika masahaba, hatutaweza kuwataja wote. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa yujulikaniwa ni mtu ambaye dini ya Uislamu ilipoanza haikumhamasisha, haikumfanya awe na mori wa kutaka kuingia katika Uislamu, yajua Waislamu wako, bali ziko yako maneno katika vitabu vya tarikh kwamba aliwahi kuwa katika watu wanaowatesa wale walioslimu, mpaka ikawa Sayyidina Umar wale walioslimu wanamuogopa kwa sababu amedhihirisha uadui wake kwao. Siku katika masiku Sayyidina Umar ameamua, na huku amekamata panga lake, leo mimi nitamtafuta Muhammad nimmalize. Njiani akakutana na bwana aliyekuwa akiitwa Nuaimu ibn Naham. Nuaim akamuuliza Sayyidina Umar, wenda wapi na upanga umeushika hivyo? Sayyidina Umar akamwambia, naenda nikamtafute Muhammad nimmalize. Ule bwana Nuaim akamuuliza, hivi wewe wafikiria Bani Abdi Manaf utakwenda ukauwe mtu kwao, tena mtu mwenyewe ni Muhammad, halafu wakuache tu wewe uende na damu ya Muhammad usifanye lolote? Wewe uko katika ghurur, wewe umehadaika, waona waweza kufanya utakalo na hakuna wa kukufanya kitu, wewe wadanganya. Kisha yule bwana akamwambia, lakini kabla ya kumwendea Muhammad, si ungerudi nyumbani kwako ukayarekebisha mambo nyumbani kwako kwanza ndo utoke nje? Huyo unayekwenda mpiga vita kwa ajili ya Uislamu, mambo ya Uislamu kwenu yako, rudi kwenu, rekebisha kwenu kwanza, alafu ndio utoke wapi? Utoke nje. Sayyidina Umar akamwambia, bwana, wasema vipi? Kwetu haya mambo yako? Akamwambia naam. Yako kwa nani? Akamwambia dada yako Fatima bintul Khattab, yeye na mumewe Said ibn Zaid ni katika waliomfuata Mtume Muhammad, ni Waislamu na walikuwa wamesilimu kisiri, hakuna anayejua jambo hilo. Alikuwa akienda nyumbani kwao sahaba mmoja aitwaye Khabbab ibn al-Arat, alikuwa akienda kuwafundisha Qur'an. Mtume wakati huo alikuwa ana kikundi kidogo cha masahaba ambao walikuwa wanakutana katika Darul Arqam ibn Abil Arqam, walikuwa wakikutania hapo, Mtume akiwafundisha mafunzo machache madogo madogo ya dini pamoja na Qur'an kwa njia ya siri. Sayyidina Umar aliposikia dadake na mumewe wameslimu, moja kwa moja akaibadilisha safari isiwe ya kwenda kwa Mtume, sasa iwe ya kwenda nyumbani kwa ukhti yake. Akifika nyumbani kwa ukhti yake, alipoupiga mlango, nani wewe? Ni Umar. Khabbab ibn al-Arat alitafuta mahali akajificha. Huyo twamjua uadui wake. Alipofunguliwa mlango kuingia, swali la kwanza aliloanza kumuuliza yule Said ibn Zaid, na ile Qur'an ambayo walikuwa wakisoma imeandikwa maneno katika Suratu Taha, aya za Suratu Taha, ukhti yake aliificha katika mapaja, Sayyidina Umar asione. Alipoingia kumuuliza yule, nyinyi mmeslimu? Yule bwana hajajibu, ukhti yake ameinuka. Sayyidina Umar akampiga kofi zuri mpaka likampasua. Kisha kumwangalia dadake, yeye mwenyewe akasikia vibaya, mbona nimuinulie mkono ukhti yangu mpaka nimpasue namna hii?
Akaanza kumwambia, kwani mlikuwa msomeshana nini? Maana nikiwa nje nimesikia sikia, nionesheni. Hawataki, nionesheni, hawataki. Mwisho ukhti yake akamwambia, tungelikuonyesha lakini wewe ni mushrik, wewe ni najis, mpaka ukajitwahirishe, kwa sababu tumeambiwa la yamassuhu illa almutahharun, hawezi kugusa. Sayyidina Umar katika baadhi ya riwaya akaenda akaoga, akaja, haya nipeni. Alipoanza kusoma zile aya za Suratu Taha, ulimi wake ukaanza kutamka akisema, wallahi sijaonapo maneno matamu mimi kama maneno haya, sijawahi. Khabbab ibn al-Arati alipoona sasa Umar ameanza kulainika na maneno katika Qur'an, hapo ndipo alipotoka akamwambia, bana Umar, chukua bishara, mimi jana nilikuwa kwa Mtume nikamsikia Mtume akiomba akisema, Allahumma hdil islama bi ahadi Umarain, e Mola uongoze Uislamu, upe nguvu kwa mmoja kati ya Umar wangapi? Wawili. Maksudi ya Mtume ilikuwa ni Umar ibn al-Khattab na Abul Hakam ibn Hisham, ambao wote walikuwa wakiitwa Umar. Amwambia, huenda ile dua ya Mtume imekupata wewe, ipatilize hii nafasi umwamini Mtume Muhammad. Hii ndio ikawa nuktatu tahawul ya nani? Ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Hapo hapo akatoka amtafuta Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, aende akaslimu, akampata baada ya kisa kirefu akaslimu. Kisha akauliza, ndio ujue Sayyidina Umar alikuwa shujaa. Baada ya kuslimu tu akauliza walioko pale, akamwambia, ayu quraishin anqalu lilhadith, katika hawa makuraishi hawa ni nani mtu ambaye ni mtu wa kutoa habari sana, yani mtu kwa lugha yetu mzuri ni mtu mbea, akiipata habari hailali, yeye ni BBC, itasambaa hapo hapo. Ni nani? Akaambiwa ni bwana mmoja aitwa Jamil ibn Ma'mar. Sayyidina Umar akamwambia, wacha nimfuate, nataka habari watu wote wajue mimi sijasilimu kisiri, kama kuna mtu ana maneno yake aweza kuja. Akamfuata akamwambia, nasilimu mimi, tangaza. Yule bwana akaanza kutembea mjini na kutangaza, lakini alikuwa akikosea, akisema Sayyidina Umar qad sabaa, yani ameacha dini nzuri ameingia dini mbovu. Sayyidina Umar yuko nyuma yake, amfuata amwambia, yasema urongo, mimi nimesilimu. Yule bwana yeye mbele asema vile vile, Sayyidina Umar anambia ni urongo, nimesilimu. Akaenda mpaka katika nyumba ya Abu Jahl akabisha, na Abu Jahl ajulikaniwa wadhi wake. Abu Jahl akifungua mlango akamwambia, karibu ndugu yangu, ehe, umekuja na habari gani? Sayyidina Umar akamwambia, ninakuja tu kujulisha mimi ninasilimu na nimemfuata Mtume Muhammad, nimemsadikisha, hakuna siri. Nukta tahawul hii ambayo Sayyidina Umar ameipata mpaka akaamua kuacha barabara ya kumpiga vita Mtume sallam ni pale aliposoma maneno yaliyoko katika Suratu Taha. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, tunaposema nuktatu tahawul twakusudia lile jambo ambalo kupitia jambo hilo uliacha barabara uliokuwa ukiifuata hapo zamani ukaingia katika kufuata barabara nyingine ambayo ni bora kuliko ile uliokuwa nayo zamani. Sasa sisi leo nuktatu tahawul tunayoitaka ni inayofungamana na hijra. Je, hii hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni wapi pale ambapo ndiyo nuktatu tahawul? Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kueleza hayo, kwanza tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo ambayo alitaka mbele yatokee, na haya mambo ili yatokee ni lazima kuna mengine hapa nyuma kwanza yatokee, yawe ni sababu ya haya mengine huku mbele kutokea. Ni kama mfano Mwenyezi Mungu kuanzia aliyomuumba Nabii Allahi Adam, ilikuwa Nabii Allahi Adam makazi yake ni ardhini. Mwenyezi Mungu aliwaambia, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, Mimi ni mwenye kujaalia khalifa katika nini? Katika ardhi. Kwa hiyo Adam yuoumbwa mbinguni, lakini makazi yake kuanzia Mungu atakapomuumba, makazi yake alikuwa ni wapi? Ardhini. Sasa lile lililotokea la kwamba alikula tunda alilokatazwa ni ili hili la kuja ardhini lipatikane. Sasa lisipotokea lile la yeye kula tunda, atateremshwa ardhini lini? Na huko ndo kwake. Sasa hijra ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyapanga ili kusudi dini yake Mwenyezi Mungu ipate kusimama. Ili dini isimame ni lazima Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama agure kutoka ardhi ya Makka aende katika ardhi ya Madina. Ndugu zangu Waislamu, hijra ni katika matukio makubwa ya kitarikhi ambayo kila Muislamu ni lazima ayajue, alijue tukio hilo, kwa sababu tarikhi za Muislamu zote zimefungamanishwa na hijra. Hauwezi kujua Ramadhan utaifunga lini, imeingia ama bado. Hauwezi kujua wewe kwamba sasa tuko katika ashhurul hurum, imeshafika ama bado, na mambo kadha wa kadha. Hauwezi kuijua ibada ya haji imefika ama bado, ila kwanza ni mpaka uwe waijua hijra yako, waujua mwaka wakati wake. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana ambalo limefungamanisha mambo mingi, hatutaweza kuyataja moja moja kwa sababu tutatanamaki muda tumeumaliza, kile ambacho ndio chetu hatujakizungumza. Lakini hijra imekuja kutujulisha kwamba kuna watu wamehasirika na kuna watu wamefaulu. Kuna mujtama waitwa mujtamaun khasir na kuna mujtama waitwa mujtamaun najih. Kuna mujtama uliofeli, uliokhasirika, nao ni mujtama wa watu wa wapi? Watu wa Makka. Na kuna mujtama uliofaulu, nao ni mujtama wa watu wa wapi? Watu wa Madina. Mujtama wa watu wa Makka umefeli kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusudia Makka kuanzia huko nyuma, akaiandaa kwa ajili ya kuja kumtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alikusudia vipi? Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu alimpeleka Nabii Allah Ibrahim akaenda akatia misingi ya jengo la Al-Kaaba. Qur'ani imetuambia wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kumbuka zama alipokuwa Nabii Ibrahim yeye pamoja na Nabii Ismail walipokuwa wakiinua misingi ya Al-Kaaba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kuanzia wakati wa Nabii Ibrahim, Nabii Ibrahim ni zamani sana. Nabii Ibrahim ni kabla ya hao kina Nabii Allah Ismail, kina Nabii Allah Yusuf, kina Nabii Allah Yaqub, kina Musa, Harun, Isa na wengineo tele. Nabii Allah Ibrahim ni huko nyuma yao, ni Abul Anbiya, ni baba wa mitume. Yani mitume wengi unaowajua baba yao ni nani? Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sasa Nabii Ibrahim kuanzia huko nyuma tayari Al-Kaaba yeye na mwanawe Nabii Ismail walikuwa tayari washakwenda kuisimamisha, ili kusudi hii ardhi ina jambo huko mbele. Jambo lenyewe ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ajili hiyo basi, ardhi ya Makka Mwenyezi Mungu ameichagua kitambo sana. Ardhi ya Makka Mwenyezi Mungu aliichagua kuanzia wakati huo. Na miongoni mwa mambo yatakayotubainishia na kututhibitishia kwamba ardhi ya Makka Mwenyezi Mungu alikuwa ameichagua ni haya. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu aliifanya ardhi ya Makka ni markazun dini, ni kituo cha kidini. Kituo cha kidini kwa namna gani? Kwa sababu Nabii Allah Ibrahim amekwenda pale akainyanyua misingi ya Al-Kaaba, kisha akamwacha mwanawe Nabii Ismail. Nabii Ismail alikuwa keti pale, yeye na mamake. Kitendo cha Nabii Ismail kuketi pale chatosha kwamba Makka igeuke iwe ni kituo cha kidini, kwa sababu hapo yapatikaniwa nani huyo? Nabii Ismail alayhi salam. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar' 'inda baitika almuharram. E Mola, mimi nimewaeka kizazi changu, akimkusudia Nabii Ismail, biwadin, nimeweka katika jangwa, ghairi dhi zar'in, lisilokuwa na makulima, yani jangwa tupu, hakuna lolote hapo. Nabii Ibrahim akamwacha mkewe na mwanawe hapo. Sasa kile kitendo cha Nabii Allah Ismail kuketi katika ardhi ile ilikuwa tayari ni kitendo kinachojulisha kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ashaichagua Makka tangu wakati huo iwe ni markazun diniyun, ni kituo cha kidini kwa kupatikaniwa Nabii Allah Ismail pale. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa, kuna mambo yalikuwa bado Makka yafanyika, Mtume akayabadilisha, akayaweka kwa njia nzuri, yalikuwa kwa tangu huko zamani, likiwemo jambo la haji. Mtume akipewa utume, hija ipo, watu wanakwenda pale Makka kwa sababu ni kituo cha kidini hicho, watu wanakwenda wana hija al-Kaaba, lakini hija zao za kikafiri, kwa sababu aliyeitangazia hija ni nani? Nabii Ibrahim alayhi salam. Waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum. Aliyeanza kuitangazia haji ni Nabii Allah Ibrahim. Ikaendelea ikaendelea mpaka mtume akazaliwa, mpaka akatumilizwa, ipo mpaka akafanya fathu Makka. Hapo ndiyo ikabadilishwa, ikawa sasa zile zao za kizamani hazipo tena. Kwa ajili hiyo Makka ilikuwa ni kituo cha kidini, na ndiyo maana mambo ya kidini yakawa yapo. Alipokuja Abraha na jeshi lake kutaka kuivunja, aliambiwa nini na babu yake Mtume? Babu yake Mtume alimwambia, bana, mimi kuna ngamia zangu umezichukua wewe. Amwambia yule Abraha. Jeshi lake lilipofika lilisomba somba, ngamia zangu umezitoa, nazitaka mwenyewe. Yule akamwambia, mimi nasikia wewe ndio msimamizi wa Al-Kaaba, unkuja nafikiri utasema kuhusu Al-Kaaba, wasema kuhusu ngamia, mpeni mwenyewe ngamia zake. Akamjibu akamwambia babu yake Mtume, ikiwa ni kuhusu Al-Kaaba ina mwenyewe, na huyo mwenyewe ndiye atakayeilinda. Ngamia nzangu nipe mwenyewe. Na naam, aliyelinda Al-Kaaba ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo mambo ya kidini Makka yalikuwepo. Nenda kasome fani inayoitwa Tarikhu Tashri'i al-Islami, historia ya kuwekwa sheria ya Kiislamu. Uone sheria ilivyoanza mpaka ilipokuja ikakita mizizi. Utakuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa kuna namna ya kuabudu wakiabudu. Namna gani hiyo? Ukisoma utaambiwa kana yataabadu ala dini jaddihi Ibrahim. Mtume alikuwa akifuata mila ya nani? Ya Nabii Ibrahim. Kwa sababu ile mambo ya kidini yaliendelea katika mji wa Makka mpaka mtume ametumilizwa, mtume yuko bado kuna watu wanafuata mfumo aliokuwa nao Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa Mwenyezi Mungu aliuchagua mji wa Makka kwanza akaufanya ni kituo cha kidini. Lakini pia Mwenyezi Mungu aliuchagua mji wa Makka ukawa ni mji pekee wenye amani.
Miji mingine kuna vita, vita visoisha, watu wapigana, watu wauana. Makka amani kabisa. Na haya kwa ufupi utapata katika sura Quraish pale mwisho mwisho pale, falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wa muabudu Mungu wa nyumba hii, yani Al-Kaaba. Hao Makuraishi liilafi Quraishin, sio muabudu Mungu mwenye hii nyumba. Mungu huyo alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, amewapa amani watu wa Makka, hawana hofu. Makka ilikuwa Mungu ameiwekea amani, ni sehemu imechaguliwa. Lakini hata pia ukienda katika suratu Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim aliombea Makka iwe hivyo. Qur'ani yasema wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina, huu mji ufanye mji wa amani, katika suratul Baqara. Pia mfano huo huo, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan. Kwa hiyo Makka Mungu aliichagua akauweka ni mji wenye amani, dini ipo, amani ipo. Na sehemu nyingine Mwenyezi Mungu amesema hivi katika aya tuliyoisoma hapo nyuma, Mwenyezi Mungu amesema awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, hawaoni kwamba sisi tumeijalia haram ya Makka aminan, ina amani, wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, watu pambizoni mwao wananyakuliwa. Yani pembezoni mwa Makka vita viko, watu wauana, watu wapigana ovyo ovyo pambizoni mwa nini? Mwa Makka. Wao walioko pale, Mwenyezi Mungu asema anna ja'alna haraman aminan, hawaoni kwamba pale wao walipo tumepelekea amani. Ukiangalia huko nje watu wauana, hawaoni. Mwenyezi Mungu aliujalia mji wa Makka ukawa na amani, lakini pia Mwenyezi Mungu aliujalia mji wa Makka ukawa uko vizuri kiuchumi. Mji wa Makka ni katika miji ambayo riziki ilikuwa iko vizuri, na hayo ni kwa sababu ya dua ya Nabii Ibrahim alayhi salam aliyoiomba. Na utapata pia katika sura Quraish, alladhi at'amahum min ju', na sehemu zingine katika aya tulizosoma nusu nusu, Mwenyezi Mungu aliposema wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat. Na sehemu nyingine rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarat la'allahum yashkurun. Kwa hiyo ardhi ya Makka ilikuwa ni katika ardhi ambazo ziko vizuri kiuchumi. Ndugu zangu, watu waliojaaliwa mazuri haya, dini ipo, amani ipo, riziki ipo, watu hawa wakiletewa mtume ilikuwa wawe ndio watu wa kwanza kwanza kumwamini huyo mtume. Lakini ajabu mambo hayakuwa hivyo. Ajabu ni kwamba mji wa Makka uligeuka ukawa ni mujtamaun mudhlim, mujtamaun yarfudhu an-nur, ni mujtamaa uliofunikwa na giza na wala hautaki mwangaza. Wewe utakwenda mahali watu wako kwenye upotevu, lakini wanasema kabisa sisi hatujakataa kusilimu, hao wenye kutusilimisha hatujawaona. Hawa ni mujtama wako kwenye giza, lakini hawakatai mwangaza. Wakitokea wenye kuwatia katika mwangaza, wao wako tayari kuwafuata. Lakini watu wa Makka wako kwenye giza na hawako tayari kuingia kwenye mwangaza, na ndiyo maana wakawa ni mujtamaun khasir, ni mujtama ambao umehasirika. Sikiliza haya maneno ambao walikuwa wakiyasema, kisha wewe mwenyewe utaona hawa watu wa Makka walikuwa wamefikia daraja gani ya kukataa mwangaza, kukataa nurul Islam. Walisema maneno haya kama Qur'ani inavyotueleza. Walisema wa idh qalu, Walisema hao watu wa Makka, Allahumma in kana hadha huwa alhaqqa min indik, ikiwa huu Uislamu ndio haki inayotoka kwako, hii dini ikiwa ni ya haki, ikiwa ni ya haki. Hawakusema tujalie basi tuione, hawakusema ikiwa ni ya haki tulainishe nyoyo zetu tuamini, sisi tunzidi katika kupinga. Hawakusema ikiwa ni ya haki jalia basi ngaa vizazi vyetu viamini. La, walimwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa hii dini ni ya haki, yani ni ya kweli, basi faamtir alaina hijaratan minas sama, tuletee mvua ya mawe kutoka mbinguni. Na ikiwa huleti mvua ya mawe, au itina biadhabin alim, basi tupatie adhabu ambayo ina uchungu. Sasa wewe hebu sikiza haya maneno, kisha ndio utaona huu ulikuwa mujtama uliohasirika kiasi gani na hautaki mwangaza kiasi gani. Yani mwamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa hii dini ya kweli tuadhibu basi. Hiyo ni kama kumwambia kwa sababu hatuamini sisi, hata ukafanyaje, ikiwa ni ya kweli tuadhibu, sio ikiwa ni ya kweli tujalie tuamini, tuletee mvua ya mawe tufe, kwa sababu sisi tushaamua hatuwezi kuifuata hii dini. Lete mvua ya mawe, ukituhurumia tuadhibu adhabu kali inayokutia uchungu, kwa sababu kama ni kuamua, sisi tushaamua hii dini hatuifuati. Huu ni mujtama unaokataa nuru kiasi kikubwa, na ndio maana tunapoona kundi la Waislamu limeenda mahali kupeleka dawa, watu wa mahali pale wakawapokea, wakawasikiza, halafu hawakuamini, huwa twatia imani, twasema insha Allah, maadamu wamesikiza yakawaingia masikioni, kesho na kesho kutwa yatawaingia na wapi? Na moyoni, watakubali hawa. Lakini ukienda katika watu, wewe ukifika tu kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu wamekushikia magongo, kama tulivyoona majuzi katika baadhi ya klipu, wahubiri wa Kiislamu wakifukuzwa kabisa na vyombo vyao kuvunjwa na hatutaki sisi jamaa, sikizeni, hatutaki. Moja maana hatutaki, ili muamini hatutaki, tutavunja vyombo vyenu. Wakawafukuza. Huu ni mujtama ambao yarfudhu nur, wakataa kuingia katika nuru ya nini? Ya Uislamu. Mujtama wa Makka ulifikia katika daraja hiyo. E Mola, kama dini ya kweli tuue. Dini ipi hiyo ambao ambao uliwe? Ni hii dini ambayo sisi tumeishika, dini tukufu, dini ya khairi, dini ya saada, dini ya furaha, dini ya amani, dini nzuri, dini ambayo yamkuza mtu kutoka alikokuwa kusikojulikana akafikia mahali pema pajulikanapo kwa sababu ya hiyo dini. Eti hiyo ndio ambao wao wamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa ni hini basi sisi tuletee mvua ya mawe ama adhabu ambayo ni yenye kutia uchungu. Sasa hivi ndivyo anavyokuwa mtu ambaye moyo wake umeshakataa kabisa, na ndio maana tukasema mujtama wa Makka ulikuwa ni mujtamaun khasir, mujtama uliokhasirika wale wa wakati. Kwa sababu hiyo ndio unaposoma katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu akisema laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Ukiona hii laqad haqqa alqawlu, kuna mengi waliyafanya. Laqad haqqa alqawlu, imestahiki neno la adhabu, wamestahiki kuadhibiwa hawa. Ala aktharihim, wengi wao wastahiki kuadhibiwa. Fahum la yu'minun, kwa sababu hawa hawaamini tena, hata wakafanywa nini, hawa tayari wastahiki kuadhibiwa. Hawa wana mengi walioyafanya mpaka Mwenyezi Mungu ateremshe aya iseme laqad haqqal qawlu ala aktharihim, wamefanya wakafanya wakafanya. Miongoni mwa mambo walioyafanya ni kwamba kwanza kabisa walipokuwa hawamtaki Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Walitengeneza plan fulani ya vita vya kumpiga Bwana Mtume. Kitu cha kwanza walitengeneza plan inayoitwa alharbu al-i'lamiyya. Alharbu al-i'lamiyya ni vile vita vya kumchafua mtu jina ili watu wasivutiwe naye na wala wasimsikize. Kuna watu wana tabia, yeye ili akuharibie wewe kwa mapambano hakuwezi, kilichobakia ni aharibu na kuchafua jina lako. Kwa mfumo huo tu ndio ili watu wasikusikize. Ukisimama kuzungumza, ambie watu mtu wa maulidi, ambie watu nini? Mtu wa maulidi huyo. Hilo neno mtu wa maulidi ni kama yowaambia watu msifanye nini? Simsikize. Hiyo ndio alharbu al-i'lamiyya. Ukitaka kubainisha haki, ambie watu wa bid'a, watu wa bid'a. Ili manake yule anayetaka kusikiza ajiambie nini? Watu wa bid'a. Hayo ndio waliomfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamfanyia alharbu al-i'lamiyya ili mtume asipate mfuasi wala asisikizwe na mtu. Na hapo ndipo wakaamua kumuita mtume mwenda wazimu, na hakuna mtu ambaye yuko tayari kupoteza muda wake kumsikiliza nani? Mwenda wazimu. Wakaamua kumuita mtume mchawi, na hakuna mtu yuko tayari kusikiza maneno ya mtu ambaye ni mchawi. Wakaamua kumuita mtume shair, ili kusudi akisoma Qur'ani watu waone hayo maneno ni ya shair. Mwisho wakaamua kusema kwamba ni ngano za watu wa kale, iktatabaha, ameziandika. Wakawa wanasema asatiru alawwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Hizi anazozitoa huyo ngano tu za zamani, ankwenda akaketi akaandika andika, asubuhi jioni aje wadanganye nyinyi. Nini yote haya? Mara mwendazimu, mara mchawi, mara ni kwa sababu walikuwa washaona sisi hatutaki dini, basi na watu wengine pia dini hii wasifuate. Wakaja na hilo jambo la kwanza la alharbul i'lamiyya. Kama vile haitoshi, wakawa wanasingizia kwamba mtume kuna mtu yuenda kumfunza, alafu yajadanganya watu. Wakawa sema innama yuallimuhu bashar, innama yuallimuhu, simsikize huyo, enda kufundishwa, kwani sisi hatujui. Maanake kuna mahali enda afundishwa, alafu ndio yaja huku aja kueleza haya yote. Walipoyaona yamefeli, wamuita mwendazimu na watu wamsikiza, mchawi watu wamsikiza, ngano watu wamsikiza, atunga yeye watu wamsikiza. Wakaenda katika hatua ya pili. Hawa watu kwanza wao dini hawaitaki, sharti tuelewane, lakini wataka na watu wengine dini hiyo pia wasipate. Wakaja katika mfumo wa pili. Mfumo wa pili ni ule unaoitwa uslubul mufawadati wal musawamat, mfumo wa kutaka kumghuri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa baadhi ya mambo kama pesa, kama vyeo, kama wake, ili mtume adanganyike na vitu hivyo, aseme niko tayari basi kuacha, jamani, nipeni hizo pesa, niko tayari kuacha, nipeni hivyo vyeo. Huu ndio unaoitwa uslubul mufawadati wal musawamat. Wakaja na mfumo huu, wakamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mali, wakawa wanamwambia Bwana Mtume, ikiwa uko tayari tutakusanya mali tulizonazo tukumilikishe, ugeuke uwe wewe ndiyo mtu tajiri kushinda watu wote wa Makka. Uslubul mufawadati wal musawamat. Walipoona jambo la mali, Mtume sallallahu alaihi wasallam halimpi shughuli wala halimtatizi, bali amesimamia kile alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Wakaja na uslubu mwingine ambao huno wakawa wanajaribu kumfanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aone vyeo. Sema bana, isije kinachokusumbua wewe wataka ufalme. In kunta turidu mulkan, ikiwa wataka ufalme, malaknaka alaina, Wa a'tainaka mafatiha Kaaba, tutakupa milki ya ufalme mkubwa na tutakupa mafatiha Kaaba, funguo za Al-Kaaba. Wakawa jaribu, walipoona hizi hazikufaulu, sasa wakaona huyu Muhammad huyu tumemharibia majina bado, tumejaribu kumdanganya na mali nini bado, wacha tuende katika hatua ya mwisho. Sasa hawa wakuteswa hapo sasa ndio wakawa wanawaadhibu wale waliomwamini nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iulize familia ya Ammar ibn Yasir namna gani ilivyopitia adhabu katika wakati huo. Ammar ibn Yasir ameshikwa yeye, mamake na babake. Rudini nyuma, achaneni na Muhammad mutaishi, kataeni, mushikilie hivyo hivyo mufe. Wakashikilia hivyo hivyo. Ammar akamuona babake yule pale yuauliwa, akamuona mamake yule pale yuauliwa, akaambiwa na wewe wasemaje? Usione twasema tu, twasema twafanya. Haya na wewe. Ndio ikambidi Ammar aseme maneno yao, lakini bado moyo wake uko katika iman. Zikaja zile aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ammar ibn Yasir ni katika walioadhibiwa yeye na familia yake, kwa sababu waliona Muhammad sio tushinda, tuwaingilieni hawa wanaomwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaona pia hiyo haitoshi ya kuwaingilia wanaomwamini Mtume, cha kufanya nini? Cha kufanya huyu Muhammad mwenyewe ndo tatizo. Ndio maana tukasema huu ni mujtamaun khasir, huyu Muhammad ndio shida, tummalizeni yeye. Hapo ndipo wakaeka kikao. Qur'ani yatuambia wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu. Pili, au yaktuluka, wakuue kabisa duniani, uwe haupo, uko chini ya ardhi, lakini la kukuua likiwashinda, au yukhrijuka, wakufukuze Maka hapo. Wayamkuruna, wao wapanga wayapangao ya vitimbi, wayamkuru Allahu, Mwenyezi Mungu yategua vile vitimbi vao yavibatilisha, wallahu khairul makirin. Sasa mambo yalipofikia hapa, imefikia daraja mpaka ya kupanga kummaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa bahati mbaya katika kikao hicho Ibilisi pia alihudhuria kwa sura ya mtu wa kawaida. Alihudhuria yeye ndiye alikuja na wazo hilo la kumuua, akamwambia mimi nina rai, ma arakum waqa'tum alayhi, sioni kwamba hiyo imeitenda hapa. Rai gani ulionao wewe bwana mkubwa? Wa huwa an naqtulahu, hiyo rai yangu mueni huyu. Tumeisahau wapi? Hii ndio yenyewe, tumuue. Sasa mikakati ya kumuua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa yaekwa. Au wafanya nini? Au wakosea wapi? Ameiba cha nani ama amechukua cha nani? Si ndiye yule ambaye ya mfano katika ubarobaro wake kwamba hakuna barobaro mzuri kama yeye? Si ndio yule ambaye mulikuwa mkimuita mwaminifu? Si ndio yule ambaye amana zenu mlikuwa mkiziweka kwake? Si ndio yule ambaye mlikuwa mkimsifu? Amewakosea nini leo mpaka mapanga kumuua? Wakakubaliana kwamba katika kila kabila tutoeni barobaro mmoja, kwa sababu wakiuliwa na watu fulani timu yote itawageukia wao. Kila kabila kutoke mtu. Muhammad asubiriwe mlangoni kwake, waona pale anapotoka pale, papa amalizwe, dharbata rajulin wahid, kama vile ni mtu mmoja aliyorusha upanga. Kisha tuone Waarabu wataweza kulipiza kisasi kwa makabila yote? Kila kabila liishiriki, tupigeni sote. Hawawezi. Ikawa huo ndio uamuzi wa mwisho uliomalizwa. Haya tulioyazungumza yote ndiyo yaliyozaa kitu kinachoitwa al-hijra. Haya yote tunazungumza kwa ufupi taban, ndio yaliyozaa kitu kinachoitwa nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa kwa kuwa amepangiwa kuuliwa, huku kuuliwa ndiyo sasa ikawa ni nuktatu tahawul, ni lazima mambo yafuate mkondo mwingine. Ikiwa watu wa Makka wamechaguliwa kuanzia zamani, wamewekewa Al-Kaaba, amani, dini, uchumi, walipoletewa nuru ya Uislamu wakaikataa, basi kilichobakia tubadilishe mfumo, tuende katika watu wengine. Na hapa ndipo pale panapopatikana kitu kinachoitwa sunnatul istibdal. Sunnatul istibdal. Mwenyezi Mungu akikupa kitu kizuri ukawa wakipuuza na haukitumii inavyotakikana, Mungu ana jambo laitwa sunnatul istibdal, atakiondoa kwako alafu akuwekee kibaya. Wewe si tumekupa hichi, lakini wakiona hakina maana. Mwenyezi Mungu amempa mtu afya, hiyo afya tutaka tuone utaitumia vipi. Badala aitumie katika kheri akaitumia katika shari. Mwenyezi Mungu huleta sunnatul istibdal. Sasa kwa kuwa afya yetu huijui thamani, wacha tukuchape maradhi wewe, alafu ndio ukumbuke ule umuhimu wa nini, wa afya. Mtu aanze kuugua sasa, mawaidha ndio yaanze kuwa mengi. Kila akiona watu, jamaa, hakuna kitu kama afya, afya kitu kikubwa. Amekuwa mtoaji mawaidha mkubwa nini? Sasa maradhi yamemfika, aikumbuka ile neema ya afya. Sunnatul istibdali iko hivyo. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Mukileta kibri watu wa Makka, mukizidi, yastabdil qauman ghayrakum, Mungu atawabadilisha alete watu wengine, mtaondoka nyote kutoka wengine. Hao wengine thumma la yakunu amthalakum, hawatakuwa kama nyinyi. Mwenyezi Mungu ana sunnatul istibdal. Watu wa Makka ilipokuwa dini hawaitaki, lazima kupatikaniwe sunnatul istibdal, kubadilishwe waendewe watu ambao wataka. Mwenyezi Mungu ameyataja hao katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema hivi, fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Hawa watu wa Makka wakikufuru hawa, basi usio na wasiwasi, tumewakilisha watu wengine ambao hawatokufuru. Achana nao, wengine wako tutabadilisha sisi, kwa sababu hiyo ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akabadilishiwa, kwa kuwa hawa wapanga kukumaliza, hebu toka uende zako Madina. Ndio hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akautoka mji wa Makka akaelekea katika mji wa Madina, katika matukio ambayo labda yashagusiwa gusiwa siku za nyuma. Mtume akautoka mji wa Makka kuelekea mji wa Madina. Hapo kukapatikaniwa hii heading yetu ya leo inayosema alhijratu kanuktati tahawul, ama alhijratu kanuktati at-tahawul, hijra kama nukta ya mabadiliko. Kwa nini hijra nukta ya mabadiliko? Kwa sababu kuanzia hapo kule kugura kwa mtume kutoka Makka kwenda Madina, kuanzia hapo Mwenyezi Mungu alianza kuinua hii dini, akaanza kuipeleka juu, ikafika mpaka hapa ambapo leo imefika. Mabadiliko yote haya yalianza na Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka katika ardhi ya Makka kuelekea katika ardhi ya wapi? Ya Madina. Ardhi ya Madina, Mwenyezi Mungu alikuwa amewaweka watu wanaoitwa Maansar. Hawa ndio waliobadilishwa. Watu wa Makka hawataki, hawataka, nenda kwa wanaotaka. Maansar hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kwa sifa nzuri sana.
Mwenyezi Mungu amesema maneno haya, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Hizi ni sifa za watu wa Madina, maansar, ambao wao ndio waliobadilishiwa watu wa Makka. Mwenyezi Mungu awasifu walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, watu waliochagua nyumba na iman. Watu wa Madina, ukisoma katika historia yasemekana ni watu ambao walikwenda kuishi katika ardhi ile iliyokuwa ikiitwa Yathrib. Walikwenda kuishi pale kuanzia zama za Tubba ul-Yamani, miaka ya nyuma huko. Tubba katika wafalme wa Kiyemen wa zamani aliwahi kuwatoa watu wakawapeleka hapo, na wakaridhika kuishi hapo, wakaketi miaka na miaka na miaka mahali hapo. Ndio Mwenyezi Mungu akasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, waliichagua ile dar, maanake dar ni Madina, wal iman, wamechagua kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu Mwenyezi Mungu ameendelea kuwasifu, anasema jambo la kwanza, yuhibbuna man hajara ilaihim, watu wa Madina wanampenda mtu aliyegura kutoka Makka akaenda kwao. Wana sifa ya kupenda wageni, wana sifa ya kuwapenda watu waliokuja, na ndio maana waliwapokea wale muhajirun na wakagawanyana nao mali zao, mashamba yao, wengine waliwagawanyia mpaka wake, kwa namna wanavyowapenda walogura wakaenda pale. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, kile walichopewa hawaoni shida kwamba mwingine akichukue, kwao hawaoni chochote. Yuko tayari mtu awe mambo makubwa, lakini yale mambo ayapate mwenzake, hata kama ilikuwa wakuyapata ni yeye, mambo ambayo kwa mujtamaa wengi hakuna. Sifa ya tatu, wayuthiruna ala anfusihim, wana sifa ya kutanguliza mtu kuliko wao, wao wakajiacha nyuma wakakuweka wewe mbele. Sifa ya nne, walau kana bihim khasasa, hata kama wana shida. Waweza ukaacha kitu wewe ukamtanguliza mtu, lakini huna shida. Hawa wanaacha, wanakutanguliza, na katika sifa yao wamekutanguliza, na ilhali wao wenyewe kile kitu wana haja nacho. Watu wa Madina, Mwenyezi Mungu akamalizia waman yuqa shuha nafsihi, watu wa Madina wameokolewa na pupa za nafsi zao, na ndio maana mwisho aya ikamaliza faulaika humul muflihun. Watu wa Madina ni mujtamaun muflih, ni mujtama uliofaulu. Hawa watu wa Madina walimpokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo mabadiliko yote yakapatikana, dini ya Mwenyezi Mungu ikapata nguvu, ikainuka mpaka hapa ilipofika. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya ambayo tumeyazungumza yote, tulikuwa tukijaribu kufafanua ni namna gani hii hijra imekuwa ni nuktatu at-tahawul, na ili ieleweke jambo hilo ilikuwa hakuna budi tutaje mambo mawili matatu ya hapo nyuma, kisha tutakapoitaja ile hijra ndio ieleweke ni namna gani hijra imekuwa nuktatu tahawul. Uislamu usingelisimama, mimi na wewe tusingelisema la ilaha illa Allah ikiwa si hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Mimi na wewe tusingelimjua Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tungelibakia katika shirki zilizokuwepo huko, lau si Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika ardhi ya Makka akagura akaenda katika ardhi ya Madina. Na ndio maana hatupaswi kusahau kusema alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Hatupaswi kusahau kusema hivyo. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu aliyotuongoza kwa dini hii. Tusingeliongoka sisi lau si Mwenyezi Mungu kufanya nini? Kutuongoza. Tusingeliongoka, tungekuwa huko huko. Ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa kitendo hichi kuna mambo takriban matano ambayo yamefafanuka wazi. Mambo haya matano yahusiana na Uislamu. Mtume amefanya al-hijra Makka kwenda Madina, mabadiliko yakapatikana. Sababu ya kule kugura ni kuunusuru Uislamu. Hapa katika huu Uislamu kwamba mabadiliko yamepatikana ukakuwa, kuna nukta tano za msingi. Nukta ya kwanza, Uislamu ndugu zangu ni dini ambayo kwamba yamuokoa mtu, yamuondoa, yatoa kutoka katika shirki za kwao zilizoko. Huu Uislamu, yoyote anayeshikana na Uislamu sawa sawa, haina maana kule zamani walikuwa wana dini, labda huko nyuma dini ilikuwa hakuna, na kama hakuna dini kuna kitu ilikuwa chafanyika huko. Uislamu ni dini ambayo kwamba yamuokoa mtu katika hayo mambo, na ndio maana Mtume akaipigania mabadiliko yapatikane ili sote tutoke katika shirki. Uislamu dinu basiratin wa nurin wa wa'i. Uislamu ni dini ambayo ya kutaka wewe uijue, uwe na hoja, kwa sababu ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujue nini watetea, ndio utakijua thamani yake na utakijua uzito wake. Ilipokuwa sote twajua thamani ya unga, ukipanda bei twalalamika ama tulalamiki? Kwa sababu twajua thamani ya nini? Ya unga na umuhimu wake. Lau tutajua na thamani na umuhimu wa dini ya Uislamu, ndio pale mtu ikitokea yugusa tutakuwa sote, kwa sababu twajua thamani ya nini? Ya Uislamu. Kitendo cha Mtume kugura akaenda Madina, mabadiliko yakapatikana, kimetuonyesha kwamba huu Uislamu waliokuwa akiutetea ni dini ambayo kwamba yatutaka sisi tuelewe, ndio na sisi tuweze kuitetea. Nukta tatu, Uislamu ni dini inahimiza al-akhlaq, tabia tukufu, tabia nzuri. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaikimbia ardhi ya Makka akaenda Madina akagura, kwa sababu tabia za Makka ni mbovu. Akaenda ardhi ya Madina ili kuweka tabia nzuri nzuri hapa. Wale watu waliogura mwanzo wakaenda Habasha, walipokuwa mbele ya wale mfalme, alipowauliza, mmekuja kwangu mnataka nini? Tumeletwa hapa na mtume wetu Muhammad kadha kadha. Huyo mtume wawafundisha nini? Yule aliyozungumza Jaafar ibn Abi Talib katika maneno alisema kunna qauman ahla jahiliya, sisi tulikuwa watu wa kijahilia, naabudu al-asnam, ndo kazi yetu, tufanya shirki, tuabudu masanamu. Katika maneno akaendelea kisha akasema, wa yaakulu alqawiyyu minna adh-dha'if, mwenye nguvu yuamla asiona nini nguvu, twafanya machafu. Haya yote aliyoyataja ndiyo tabia mbaya. Asema Mwenyezi Mungu akatuletea mtume, twaijua nasaba yake, twaujua ukweli wake, twaujua uaminifu wake, ndio tukamwamini. Hawa watu wetu hawataki. Kwa hiyo Uislamu umekuja kupinga tabia mbaya zote. Wewe unapomwona mtu yajifahiri kwa tabia mbaya, kwa mambo mabaya, kwa sifa mbaya mbaya, mimi ni muhuni, hizi si mambo ya Kiislamu. Kuna mtu atasimama kabisa, jina lake ni Omar, Salim, Khalid, sijui nani, jina la Kiislamu zuri, alafu yajisifu kwa tabia mbaya. Tamsikia mtu yazungumza kabisa, ataona mimi mwana haramu. Halafu ukimuita mwana haramu atafanya nini? Takasirika. Na amesema yeye mwenyewe kwa nani? Mwana haramu. Ya mambo maovu maovu, Halafu akiitwa chizi. Mmoja katika mashehe alimpa mtu kazi ampakie rangi nyumbani kwake. Ule fundi rangi apaka rangi vizuri. Shekhe yuko hapo amwangalia, kisha akaanza kumwambia kwa njia ya utani, angalia rangi mshenzi. Ule bwana anambia mshenzi. La, sikutukani, kulingana na nyinyi mabarobaro na kusifu kwamba wewe ni nani? Shenzi. Anambia wewe ni mpumbavu. Mimi si mpumbavu. Ambia sikutukani na kusifu. Nyinyi huwa mwajisifu kwa haya mambo maovu maovu nyinyi. We muhuni, we sijui ni nani. Sasa Uislamu umekuja kuondosha mambo haya. Hiyo nukta ya tatu. Nukta ya nne, Uislamu ya uadilifu, na ndio maana Mtume akaipigania ili uadilifu usimame. Tajiri awe sawa sawa na maskini, na maskini ajione yeye pia ana nafasi katika jamii. Uislamu ni dini ya uadilifu. Isiwe maskini akifanya makosa yuadhibiwa, lakini tajiri akifanya makosa yuangaliwa. Mtume hayo amekuja kuyakataa kabisa, na ndio katika mifano yule msichana alipokuwa akienda akiazima mapambo alafu haregeshi, Mtume ilipobainika ameiba akasema akatwa mkono. Wale wakatuma watu, atakatwa vipi mkono? Wajua sasa hivi. Mtume alikuwa mkali juu yao, akawaambia wasema nini? Angelikuwa ni Fatma wangu mkono angekatwa. Hii ni dini ya uadilifu, haiangalii nani amefanya, kuangaliwa kufanya nimefanya, uwe nani uwe nani uwe nani, adhabu itakuandama. Hakuna special. Kuna watu wengine mtu aweza keti akafikiria akajiambia, kwa ibada nilonazo, kwa namna mimi ninavyomcha Mungu, alfajiri ninavyoamka, mimi Mwenyezi Mungu wa kunipa ugonjwa, wa kunipa maradhi. Wewe nani kwani usipewe maradhi? Hebu tuambie. Yatakupata tu, sababu yule aliye na uwezo ambao basi ni sana maskini atampata. Ikiwa ni mdogo yampata, na mkubwa pia naye atampata. Ikiwa huyu ni dini ya uadilifu kamili. Na jambo la mwisho la tano, Uislamu ni dini ya masulia. Uislamu ni dini ya nini? Wewe baada ya kuijua dini hii ya Uislamu, jukumu gani ulilolifanya katika kuipeleka mbele? Ilmu yako ndogo, umesoma kitu kidogo, ulikitumia vipi hicho kidogo kumjulisha mwenzako ambaye hajui? Kuna watu wameoa wake ambao hawajui kuswali na hawafundishi. Kuna watu wameoa wake ambao nia za swala hawajui, hawajui kuoga janaba, hawajui lolote, wao wajua kila kitu, lakini hata habari hawana. Ikiwa nje ulishindwa kupeleka ujumbe wa Uislamu, hata nyumbani pia ulishindwa kuwacha Mungu aabudiwe vizuri. Uislamu ni dini ya masuhulia. Ndugu zangu Waislamu, naona wakati haunasi tena, tumemaliza wakati wa adhana na kila kitu, na yale ambayo tumeyapanga kuyazungumza bado hayajamalizika, lakini tufupishe maneno yetu kwa hizi nukta zitakazofuatia. Ndugu zangu, leo tumeketi hapa kuisoma hijra kama nukta ya mabadiliko. Wewe na mimi tuko tayari kubadilika katika jambo gani? Ikiwa hijra ndiyo iliyoleta mabadiliko mpaka hapa dini imesimama na sheria na kila kitu, mimi na wewe tuko tayari kubadilika katika lipi? Ikiwa kuna mambo tulioshikana nayo, yawe ya siri, yawe ya dhahiri, lakini tunajua haya hayafai, basi aqallu shay tutie nia kubadilika katika haya, tuepukane na yale mambo ya haramu yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu, tuingie katika mambo ya halali yanayomridhisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala, mpaka hapa sitaendelea mbele. Haya ndiyo machache katika mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameniafikia kuja kuyafikisha kwenu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuweze kuyafanyia kazi.
Lakini na nyinyi mlosikiza pia muweze kuyafanyia kazi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wa kubadilika kutoka katika hali mbaya tuende katika hali ambazo ni nzuri zaidi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.